Habib Haji Kyombo, mchezaji mpya wa Simba.
Promo iliyofanywa na klabu ya Simba kabla ya kumtambulisha Habibu Kyombo kuwa mchezaji wao ilikuwa ni kubwa sana. Simba wenyewe walisema watasimamisha Afrika badala ya nchi. Watu wakawa wanategemea kwamba ni mchezaji mgeni na sio mzawa. Walishangaa sana baada ya Habibu Kyombo kutambulishwa. Mmoja wapo ni Haji Sunday Manara, yeye ameposti picha ya promo ile akasindikizia na ujumbe ambao unasomeka hivi: ila kitengo cha naniliu kimerisi usamjwa ise. Sasa hiyo midoli ilikuwa ya kazi gani? Kwa hiyo Afrika itingishike kisa midoli? Hawa jamaa wanapenda sana kufanya wafuasi wao mazuzu. Kwa nini hatuna heshima na bara la Afrika? Yaani hadi sasa machozi yanaendelea kunimwagika. Kulitaja bara la Afrika katika mambo ya kizuzu ni kosa la jinai. Hope hawatarudia chupli chupli hizi tena. NB tuposti leo au tungoje sikukuu ya Idi iishi? Na hiyo ni nukuu ya Haji Sunday Manara mara baada ya Simba kumtambulisha Habibu Kyombo kuwa mchezaji wao. Lakini Jemedari Saidi Kazumari yeye alimjia juu Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, na kumjibu kwa ujumbe mzito ambao unasomeka: bado tuna tatizo mahali. Habibu Kyombo ametambulishwa Simba Sport Club na kuzua mjadala kiasi juu ya utambulisho kama vile ni wa kawaida, na kwamba wakati huu fansi wa mnyama wanasubiri wachezaji wapya, kingeshuka chuma kutoka nje ya nchi halafu baadaye ndo wazawa. Kyombo ameonekana wa kawaida, yani ingefaa atambulishwe maji ya jioni sana huko. Hapa mwanzo mwanzo ni wachezaji wa nje ndo bora, lakini pia iliwahi kuandikwa kwamba huyu sio wa kustua na vitu kama hivyo. Alimradi Kyombo dhidi ya mchezaji yoyote wa nje ni bora huyo wa nje ambaye pengine hata hatumjui. Nimewahi kusema tuna shida sisi kwa kuwa kuanzia mashabiki, viongozi na kada nyingine wengi zao la ushabiki tu, ambao kwetu cha nje ni bora kuliko cha ndani. Binafsi namfahamu Kyombo kitambo kabla hata hajaitwa under 20 kwa mara ya kwanza na kukaa kempu JKT Ndege Beach Club wakiwa na Ami Ninje. Nilijaribu kumweka kwenye orodha ya vijana wangu, lakini kocha Ami alikuwa na mipango naye bora zaidi. Akaja kuibuka akiwa Mamelodi, ambapo inaelezwa hakuwa na mkataba ule ambao ulipelekwa PSL. Yes, lakini ukweli ni kwamba alihitajika na Mamelodi na kumpa huo huo mkataba waliompa. Dhahiri ni kipaji kikubwa. Alipoamua kuja nyumbani na kujiunga na klabu za hapa kwetu kama alivyofanya LUIS Miquissone, si kuona ubaya. Miquissone naye alikuwa Mamelodi kama Kyombo, akawa anatolewa kwa mikopo hadi akarudi kwao Msumbiji. Baadaye Simba wakamuona akaja kuwa mfalme hapa Bongo. Ningetegemea kuona tukimsapoti kijana wetu ambaye tumeona kipaji chake tangu akiwa mdogo na kujidhihirisha anaweza kuliko mchezaji mzee tusiyemjua anakuja kumaliza muda wake wa kucheza Bongo kisa tu anatoka Rwanda, Burundi, Congo, Nigeria, Ivory Coast, Ghana, Kenya, Zambia, etc. Huu ndio naitaga ushamba na ulimbukeni. Salum Abubakari Sure Boy amejiunga Yanga akitokea Azam FC, amekuta Aucho Bangala pale kati kati, lakini amekuja na kuweka viwango vyake pale kiasi Nabi akaamua kwenda na midundo yake, na haikuwa shida Bangala kuja kucheza beki kumwacha Babu Kaju afanye babala pale katikati. Imeji Sure Boy ni Mtanzania kama Kyombo tu ambaye hata Azam waliamini amemaliza. Bin Kazumari. Na hiyo ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari akijaribu kuwajibu wale wote waliokuwa wanaponda utambulisho wa Kyombo kutua katika klabu ya Simba. Promo ilikuwa ni kubwa kweli kweli, lakini sasa Jemedari anawajibu hapa kwamba tuwathamini wazawa kuliko wageni ambao hawatuwajui na wanakuja hapa Bongo kumaliza vipaji vao. Yeye amewataja kama wazee, lakini amesema kwamba tunawaamini wa Rwanda, Burundi. Je, ni kina nani hawa? Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.